Mzazi akikuja hapa akwambie ati hii serikali iko tu sawa, aelewe anakwambia nini kabisa, aelewe anakwambia nini. Wananchi, nataka nimwambie ukweli na mambo ile iko. Watu wengi wale wanakuja kuongea hapa, wanaongea hapa sababu ya vyama mbili, sababu ya ODM, sababu Raila ameenda kwa serikali, and then wanaongea sababu ya Ruto. Mimi mwenyewe naweza kuambia huyo Ruto mimi nilimfanyia campaign, na mtu alikuwa anasema hakuna mtu anasimamanga kura mara moja na anashinda president. Lakini mimi naambia hawa watu wote, nataka washikane wote, UDA na ODM, lakini watatupata kwa kiwanja tukiwa sisi kama opposition na tuko na Natembeya kama president, Mutula Kilonzo kama vice, Ndindi Nyoro finance manager, Babu Owino anakuja kama education minister. Now mimi nataka nimwambie ukweli mambo. Unajua ukikuja hapo unaambia watu wananchi wako sawa, wewe ndio uko sawa kwako. Kwa upande mwingine watu hawako sawa. Kusema tu ukweli, watu wengine hawako sawa na hatuwezi ama kuongea tuhame, hiyo ni uongo. Na sisi hatufanyingi siasa ya vita. Usikuja hapo uniambie nipige. Mimi siwezi piga mtu. Mimi huongea tu maneno ya kuongea ifikie wenye wanafikia. Wakati kura itakuja, ule mtu aliweka akasema kila mtu wa bunge anachaguliwa kwa bunge anafaa kwenda miaka ngapi? 5. After 5 years watu wanakuja kwa election. Now sisi tunasema tutakuja kwa election, tukishakuja kwa election tupatane na Ruto kwa election, election itaamua ni nani opposition na ni nani president. Wananchi. Na tunamwambia tu ukweli. Siku moja utakuja kusema by the way, watu walikuwa pale Mountain View walikuwa wanatuambia hii maneno tunakataa. Sababu hii ni mambo iko. Kwa njia nyingine kuna mtu anajikunja mpaka anakaa chini. Wewe kama unakula, watu wengine hawakuli. Na watu wengine wategemei handout. Watu wengine wanategemea atafute kitu ya kufanya alipwe pesa. Hii mambo ya handout ndio imeharibu wananchi wa Kenya. Nasema tu naenda, lakini nitasema yangu leo, wewe utakuja kusema yako kesho, ama utakuja sasa utasema yako. Sisi tunasema hii kiatu ya hii serikali inatufinya kidogo, ama inatufinya sana. Nimeshasema siku moja ule mtu anapata payslip ailete hapa watu waisome. Mnajua kuna vitu zingine mnaambiwa, kuna vitu zingine mnaambiwa haziendi. Senator, wakati ulikuwa unaongea mimi nilikuwa nimenyamaza. Wewe nyamaza nikwambie, nikuelimishe. Nikuelimishe ujue kupiga kura. Wacha kuongea nikiongea. No.
Point of order, point of order.
Now the problem is
Point of order, Mr. Speaker. It's allowed. It's allowed.
wakati ingine inafaa kuelewa mtu anasema nini, sababu mtu anakuja anaongea, wewe umenyamaza. Wewe wakati unaanza kuongea pointi zako, anaanza kukuambia uhame Kenya. Unahama Kenya unaenda wapi? Mimi niko na idea Kenya. Niko na idea Kenya. Nitahama niende wapi?
Point of order, Mr.
Na mimi nimeshasema sisi tunangoja Ruto kwa debe tukiwa na Natembeya na nimeweka line up. Inakuuma nini? Songojee ukuje 2027 mwezi wa 8 tufanye hii kazi. Mwenzangu ameniambia hatuna chama. Sio lazima usome na chama. Unaweza soma dependent na ushinde kura. Now tuwe na chama, tuwe hatuna chama, sisi ndio opposition. Na tuko hapa kama opposition. Mimi nimeshatulia, mimi sinanga wasiwasi.
Mr. Speaker.
Sinanga wasiwasi.
Mr. Speaker.